Ya mwezi wa tatu. Yanga hachukui ubingwa huu. Akichukua ubingwa huu mimi narudisha kadi ya wanachama wa Simba Sports.
Kitu gani kinakupa imani ya kujiamini na kusema Yanga hawezi kuchukua ubingwa?
Wana pepo wote. Wote wana pepo.
Pepo gani?
Wanatakiwa watolewe pepo. Wewe unaona? Wana pepo la kujisahau, wana pepo la kuhangaika. Yaani wale walishatupiwa jini mihangaiko. Kwa hiyo wanatakiwa watolewe jini misukosuko na jini mihangaiko.
Lakini wanasema utamaduni wa Simba na Yanga haukuwahi kufanya mazoezi siku moja kabla, hata mechi zilizopita haikuwahi.
Hakuna kitu kama hicho, ni uongo wao. Ndio maana nimekuambia kama hukuwahi kupata D shule huwezi kuwa na kumbukumbu kichwani. Lazima utapoteza kumbukumbu. Walishapoteza kumbukumbu wale.
Si kama mlichungulia mkaona nyingi kama wanavyosema.
Hatujachungulia, ila wao ndio walichungulia, kwa sababu Jesse Mkwala anarukaga sarakasi moja. Sasa hivi alikuwa anaruka 16 kwenda juu wakati anawaweka wale.
Lakini mazoezi ya nusu saa kweli mpaka
Kaka, ndiyo maana uliambiwa timu mgeni anafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi.
kwa na wiki nzima kujiandaa.
Isijalishe, mbona tulifanya mazoezi Kigoma siku moja na tukaondoka uwanjani na tukawaweka. Walihangaika kutuzuia lakini tuliwaweka Kigoma. Wangetuacha tuingie. We mgeni kaja nyumbani kwako unamfungia mlango. Mwache aingie alafu uone ameleta nini ndani. Uone kwamba nidhamu ya woga. Ndio maana tunawalaumu wao.
Wa kulaumiwa ni nyinyi au wao?
Ndio maana hata maandiko yanakuambia yaacheni magugu na ngano vyoteane.
Sababu nyinyi ndo hamjatokea uwanjani.
Yale magugu sisi ngano. Na ujue kwamba Simba ngano, subiri kamati ya maadili itakachotoka. Litawakuta kitu hawataamini. Sasa hivi wanahangaika huko. Oh, tusamehe, tukae chini, wanabanabana pua tu kama waimba hip hop.
Mwimba hip hop anabana pua Mwakatalima.
Ho, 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 ndio hii kazi wanayohangaika nayo. Ho, msione huko wameshikashika mabango. Nidhamu ya uoga. Umeona wana Simba wanahangaika? Hatuna shida nao. Sisi ubaya ubwela.
Na wasubiria uwanjani.
Tunaomba hata leo. Yaani aishi mpaka ishi. Tunataka hata leo waseme tu kesho tunaenda kuchezea kule kwenye uwanja wao ule uliopewa kule wa mazoezi. Tukachezee kule.
Town.
Kule kule tukachezee.
Mnaona mkitakata.
Mimi nasema nawaambia Yanga hata leo watoke waje nyuma mwiko. Tunawawasha, tunawashenyenta.